Bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu. Karbala, mwisho wa dhulma na mwanzo wa ushindi. Mpenzi mtazamaji, hapa nimekaa na watu ambao wanajishughulisha na mishiliko mbalimbali wakiwa katika kituo cha raundi ya bauti ya Kigogo Mbuyuni. Wao ni watu ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini pia vile vile mbali na kujishughulisha na shughuli zao binafsi, pia leo hii tumekuja kukaa nao hapa ili kuzungumza mawili matatu, waelezeni namna gani wanamtambua Imam Hussein. Imam Hussein ni yule mtu ambaye alijitoa muhanga damu yake yeye pamoja na kizazi chake kwa ajili ya kuhakikisha amani inajaa duniani. Ndugu zanguni, salamu alaikum. Naam, labda kaka, wewe unamtambuaje Imam Hussein alayhi salam?
Imam Hussein namtambua kama ni mjukuu wa Mtume, alijitolea mwanga kwa ajili ya dhuluma ya Waislamu.
Imam Hussein namtambua kama ni mjukuu wa Mtume ambaye alijitolea muhanga kwa sababu ya Uislamu.
Imam Hussein namtambua kama ni mjukuu wa Bwana Mtume na alijitolea kujitoa muhanga kuilingania dini ya Kiislamu.
Imam Hussein namtambua ni mjukuu wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alijitolea muhanga dhidi ya udhalimu, dhuluma. Yeye alijitoa muhanga kuitetea Uislamu.
Naam, hao ni baadhi ya miongoni mwa watu ambao wanamzungumzia Imam Hussein. Kila mmoja amezungumzia namna gani anamtambua al-Imam Hussein alayhi salam. Lakini wengi katika kutoa maelezo yao wameelezea kwamba kitu kikubwa ambacho kilimtoa Imam Hussein ni kwa ajili ya kupingana na dhulma. Lakini na wao wataenda kueleza ni namna gani wana uwezo wa kujitoa kwa ajili ya kupingana na dhulma.
Mara nyingi ya kwamba sisi binadamu sitaweza kukubaliana swala mwenzangu anafanya dhulma kwa mtu na mimi naona, alafu niweze kufumbia macho, kitu hakiwezekana. Lazima nifuate ufumbuzi wa kuweza kumtetea yule mtu ili asiweze kudhulumiwa mali zake au kitu chochote alichokuwa nacho. Siwezi kukubali kudhulumu cha mtu na siwezi kukubali mtu adhulumiwe chake na huko nakiona, haiwezekani. Vile vile kama tunavyoona ya kwamba Imam Hussein alivyojitoa muhanga kwa kutetea dini ya Uislamu na kwa kutetea na watu wengine wasizulumiwe mali zao au wasizulumiwe vitu vyao.
Dhuluma siwezi kukubali mtu anadhulumiwa hivi afu na mimi nikafumbia macho swala hilo, kwa sababu nyuma kama Imam Hussein alikuwa amepigania, amelingania sana kuhusu swala la dhuluma, damu zilimwagika kuhusu swala la dhuluma. Kwa hiyo mimi kama mimi ni mfuasi wa maimamu ambao waliopita nyuma, sitofurahia swala hilo litokee.
Mimi namtambua Imamu Hussein ni mjukuu wa Mtume ambaye anatetea haki za watu wote na ambaye anatetea jambo la dhuluma. Kwa hiyo namtambua kwa hayo tu, ni imamu wetu ambaye hapendi dhuluma. Mimi napoona dhuluma sikubali, maana sipendi mtu adhulumiwe, nani napenda kila mtu asizulumiwe mali zake.
Ni heri ujiepushe na kudhulumu mwenzako. Fanyia mwenzako kama chenye ambao unapaswa upende ufanyiwe. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, jitahidi kuwe makini kwa kile ndiko nazungumza hapa mbele zenu.
Namfahamu Imam Hussein kama mjukuu wa Mtume na alikufa kikatili kwa kutetea binadamu.
Imamu Hussein ni kiongozi aliyebainisha haki na batili na kuhakikisha anajitolea maisha yake yote kuhakikisha anaisimamisha haki na kutoa maisha yake yote, hata kama akitakiwa kufa alikuwa tayari. Najifunza kutoka kwa Imamu Hussein uadilifu na kuisimamisha haki na kubainisha haki na batili.
Naam.
Bila shaka umesikia wanajamii mbalimbali, kila mmoja anavyomwelezea Imam Hussein kwa uelewa wake, namna ambavyo anamwelewa. Tafadhali ungana nami wakati mwingine katika kipindi chetu cha Bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu. Asanteni.